Kwa majina naitwa Daktari Baldovino Pangamawe, ni mganga mfawidhi katika hospitali ya Kilutheri Ilembula. Hospitali ya Ilembula iko katika wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe. Habari njema kwa wananchi wa nyanda za juu kusini, tunatarajia kuwa na kempu ya matibabu ya Interplast ambayo itashirikisha madaktari bingwa kutoka Ujerumani na madaktari bingwa kutoka hospitali ya Ilembula kuanzia tarehe 30 mwezi wa 3 2025 kwa muda wa wiki mbili. Kwa hiyo magonjwa ambayo yatakayohusisha camp yatakuwa ni ya wale wagonjwa wenye makovu ya kuungua moto au kupata ajali yoyote iwe ya barabarani au ajali yoyote ambayo mwisho wa siku inasababisha kuwa na kovu, makovu hayo yataondolewa. Pia watoto wale waliozaliwa na midomo wazi pia watafanyiwa operation. Operation hizi ni msaada kwa wananchi ambao hawana uwezo na watatakiwa kutoa kiingilio cha shilingi 10,000 tu. Huduma zote zitaenda bila malipo. Pia kwa wale wananchi wanaotumia bima za afya wanakaribishwa, kwani bima za afya zitatumika katika kutoa huduma hiyo, katika zile gharama za huduma hiyo. Kwa hiyo naomba sana wananchi tuzingatie tarehe hizo, kwani huduma hii ni ya muhimu sana. Pia hata kwa madaktari wetu tulionao hapa Ilembula watapata faida kujifunza ujuzi kutoka Ujerumani, kwani hospitali hii ya Ilembula imekuwa na ushirikiano mzuri sana na madaktari bingwa kutoka Ujerumani kwa muda mrefu. Kuna mambo mengi ambayo tunafanya kwa ushirikiano kati yetu sisi Wajerumani na kati yetu na hawa madaktari wa Kijerumani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Mimi ni Daktari Kronenberg, nimetoka Ujerumani. Mimi ni daktari wa upasuaji. Tunafurahi sana kukaribisha timu ya Ujerumani. Watakuja kufanya upasuaji ya plastic surgery. Ni muhimu sana kufanya kama hivi, kuboresha samu ya hospitali. Yeah. Kuna matatizo kubwa napo watoto wanaanguka katika moto na halafu wana kidonda kikubwa. Ni muhimu sana kupata matibabu vizuri baada ya ajali kama hivi.
Naitwa Walda Bartumeo Nyakunga. Niliungua mkono ukapinda. Nilipokuja hospitalini hapa wakanifanyia operation, mkono wangu ulinyoka ukawa vizuri kuliko mara ya kwanza. Ujio wa madaktari bingwa kutoka Ujerumani, mimi kama mwananchi wa Ilembula, kutokana na mkono wa kuungua, nategemea ujio wa madaktari bingwa katika hospitali hii. Watanisaidia mkono wangu kurudi katika hali ya kawaida.
Kwa majina naitwa Ngamanga Hezron Miale, diwani wa kata Ilembula. Nashukuru kwanza, nipende sana kuchukua nafasi hii kushukuru sana hospitali ya Ilembula kwa maana ya huduma zake, lakini kwa namna wanavyo wahudumia wananchi wetu kwa ujumla. Lakini pia napenda sana kuchukua nafasi hii kuwashukuru wageni hawa madaktari bingwa wanaotoka Ujerumani na kuja kwa maana ya kutoa huduma kwenye hospitali yetu. Tutapata maslahi makubwa kwa maana ya huduma kubwa itakayokuja kufanyika kwa maana ya kuhudumia wananchi wetu wa kata ya Ilembula na maeneo mengine yote kwa maana ya wilaya nzima ya Wanging'ombe. Hali hiyo peke yake eneo hili litaguswa kwa sababu wanufaika wa kwanza kabisa kwenye huduma hii nafikiri watakuwa wananchi wangu wa kata ya Ilembula. Hao watanufaika kwa mara ya kwanza, na sisi kama viongozi tunaendelea kuwatangazia wananchi kwa maana wafike kupata huduma kwenye maeneo haya ya hospitali kuanzia tarehe 30 mwezi wa 4. Kitu ambacho nataka niseme kwamba hospitali ya Ilembula imekuwa ni msaada mkubwa sana na mchango mkubwa sana kwa maana ya huduma ya wananchi, kwa sababu imekuwa ikisaidia wananchi mbalimbali, na hawa wa madaktari bingwa nakumbuka walikuja mwaka jana, walitoa huduma nzuri kwa maana ya watu kuondoa ile walikuwa na ile midomo sungula ilikaa mahali pake, lakini pia kuna maeneo mengine waliokuwa wameungua na moto, walikuwa nyama zimeungana, lakini walikuwa nda kuziondoa, na wale ambao walikuwa wana nundu zimeota kichwani na maeneo mengine walikuwa wanaanza kuzikwangua. Kwa kweli watu wamerudi kwenye hali yake na wamekuwa na afya njema mpaka sasa, wanaendelea na shughuli zao za maendeleo.
Kwa majina naitwa Jackson Barnabas Lufundisha, ni fundi sanifu mionzi katika hospitali ya Kilutheri ya Ilembula. Idarani kwetu ni idara ya mionzi, tunahusika na utengenezaji wa picha ikiwemo kwa kupitia x-ray ya kidijitali, ultrasound na pia tunafanya vipimo vya umeme wa moyo ama ECG.
Huduma zinazotolewa idarani kwetu kipindi hiki cha kampeni ya watu wa Interplast ni pamoja na kupiga picha hizo za x-ray za digital kwa wale waathirika wa hayo majanga, kwa mfano wale waliokuwa wameungua na moto na mifupa kukunjika, tunakuwa tunatoa huduma za kuwapiga picha, na pia wakati mwingine huwa tunawafanyia ultrasound kwa ajili ya kuangalia misuli inavyokuwa inafanyika, na huduma hizo zinakuwa zinasaidia katika kufanya planning ya operation ambazo zinakwenda kufanyika. Na nje na hapo pia hizo huduma tunazofanya pia tunatarajia ndani ya miezi miwili ijayo kuendelea na huduma za CT scan ambayo tayari inasubiria installation na kila kitu kipo tayari. Tunawakaribisha sana kwa ajili ya kuhudumia. Tunanufaika na vitu vingi, lakini kitu kikubwa zaidi kinakuwa ni kuimarisha urafiki wa kikazi, lakini pia kitu kingine huwa ni kupata uzoefu ambao wao wanakuwa wanaupata kutoka kule nchini kwao. Na pia huwa tunakuwa tuna semina za mafunzo, huwa wanakuwa wanatupatia namna wanavyofanya, na pia na wao pia huwa wanakuwa wanachukua kile tunachokifanya. Kwa hiyo tunakuwa tuna ushirikiano wa namna hiyo katika kuhakikisha huduma za kiafya zinazotolewa zinakuwa ziko standard na zinaendana na wakati na kukidhi viwango vya kimataifa.